Zuchu mdomo waelekea kumponza sasa baada ya Diamond Platnumz kuweza kuwa karibu na Zari hasa katika kusherehekea birthday party ya mtoto wake Tiffah ama binti yake wa kwanza kabisa huyu, na tunajua vile ambavyo Diamond Platnumz amewekeza upendo mkubwa sana kwa binti yake Tiffah. Baba mara zote huaga ana kipenzi chake katika watoto wake. Hivyo basi Diamond Platnumz ukiangalia katika watoto wake aliokuwa nao, basi binti Tiffah ndio ambaye anashika namba moja kwa upendo akifuatiwa na NJ ama Naseeb Junior. Sasa far over tukiangalia katika mfululizo wa matukio ya wiki hii, Diamond Platnumz alikuwa ametisha ile kinomanoma kwenye birthday party ya mtoto wake Tiffah ambayo ilifanyika huko nchini South Africa, na Zari kama mama wa binti huyo alikuwa karibu sana na Diamond Platnumz wakicheza, kuenjoy, kukata keki, matukio ya hapa na pale. Sasa vitu hivi vimekuwa vikimgusa na kumuumiza sana bibi Zuchu. Hivyo basi Zuchu ameonekana kama kukasirika na kutaka kuondoka tena nyumbani kwa Diamond kama alivyofanya kipindi kile, lakini Diamond Platnumz safari hii amesema yeye hatojali wala kukea sana, kwani ameshazoea mambo yake ya kukasirika hapa na pale. Sasa Zuchu baada ya maneno haya Diamond alionekana kumjibu kwa namna ambayo Diamond Platnumz hakuipenda. Hivyo basi amesema yeye sasa hivi yuko tayari kwa lolote linalotokea, akitaka aondoke asepe tu, kwani Diamond Platnumz yeye ni sukari ya warembo. Warembo ni wengi sana ambao wanamtaka, DMs ni nyingi sana. Diamond ni superstar mkubwa sana hapa Afrika, lakini pia na duniani kwa ujumla. Hivyo basi swala zima la watoto wakali kwake sio shida za kwake, yani sio mchongo mkubwa kwake, ni mchongo mdogo tu, ni swala tu la kutema mate tu kabla hajakauka tayari mtoto ameshapatikana, sio? Sasa hivi ndivyo ambavyo Zuchu anaweza akajihatarishia maisha yake ya kimapenzi kwa Diamond Platnumz, kwani Diamond ameonekana kuchoshwa sasa, amemvumilia sana, na tunajua Diamond Platnumz huaga hanaga uvumilivu wa kufikia hivi, lakini kwa safari hii Zuchu anaweza akapigwa na kitu kizito.